Oh, haleluya! Haleluya! Nguvu ya Omega. Na washukuru sana, na washukuru sana, na washukuru sana. Sasa nitaomba nilioambatana nao waje, lakini tusishtuke. Tusishtuke kabisa. Nilioambatana nao wanaweza kuwa tofauti sana, lakini bado ni viumbe wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Ndugu zangu karibuni sana.
Haleluya! Nguvu ya Omega, Yesu Kristo. Wapendwa katika Bwana, naitwa Inspector Frenki, Polisi kata ya Kunduchi. Nimeambatana na Inspector Elias, lakini pia hata mwimbaji pia tumeambatana naye Inspector Kamala. Tumefarijika sana kuwa mahali hapa, na hata tulipopokea mwaliko wa kuja hapa, nasi pia tulijikabidhi mikononi mwa Mungu, kwa maana tukiamini leo tunakwenda kukutana na watakatifu, lakini pia tunakwenda kusimama kwenye madhabahu ya Mungu. Lakini pia wapendwa katika Bwana, mnaweza mkajiuliza kwa nini leo tuko hapa. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza, utaona namna gani Mungu alivyoziweka hizi mamlaka. Kwa hiyo na sisi tunaona faraja kuwa hapa tuko sehemu salama. Kwa hiyo tuko hapa kutoa elimu ya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto. Kwa hiyo ningemkaribisha mwenzangu Inspector Elias aweze kuendelea kutupitisha kwenye masuala ya ukatili, lakini kuona namna gani watu wanaweza kupingana na huo ukatili. Nguvu ya Omega, Yesu Kristo.
Nguvu ya Omega, Yesu Kristo. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Inspector Elias. Nimeambatana na wenzangu leo katika ibada ya leo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa sehemu ya ibada hii ya leo. Sasa kwa kuzingatia muda, naomba niwapitishe kwenye swala la kupinga ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto. Tunayasema haya kwa sababu wazazi, walezi tumeishia kutunza watoto badala ya kuwalea watoto. Na tukikumbushwa katika Biblia, Mithali 22 mstari wa 6 inatukumbusha mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Amen. Sasa tusiishie kwenye kutunza, basi tulee watoto. Nguvu ya Yesu. Amina. Nguvu ya Omega. Sasa naenda moja kwa moja maana ya ukatili. Ukatili ni kitendo chochote ambacho unaweza ukafanyiwa kikakuletea madhara katika akili au katika mwili wako. Kwa hiyo mtu anapokutendea kitendo chochote ambacho kinaweza kukuletea madhara katika mwili wako au akili yako, kwa maana ya kisaikolojia, atakuwa amekutendea kitendo cha ukatili. Sasa kuna aina za ukatili. Kuna ukatili wa kimwili. Huu ni ule ukatili ambao mtu anaweza akafanyiwa na ukaonekana hata kwa macho. Kwa mfano, mtu amepigwa kipigo kilichopitiliza, ametolewa damu, ametolewa manundu, amevunjwa mkono, amevunjwa mguu. Huo ni ukatili wa kimwili. Na tunapofungua kesi huwa tunafungua kesi za shambulio. Kwa hiyo usiruhusu mtu akupige bila kutoa taarifa kituo cha polisi, ili polisi ichukue sheria yake. Kwa hiyo usivumilie vipigo. Yesu pekee ndio aliyevumilia kuumia kwa sababu ya dhambi zetu ili sisi tupone. Lakini sisi sio wanadamu kuvumilia vipigo katika maisha yetu ambayo tunaishi. Amina. Sasa kuna aina nyingine ya ukatili, ni ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono unajumlisha ni ule ukatili ambao unaweza ukafanyiwa kwa kuingiliwa kimwili, kwa maana kulawitiwa au kubakwa, ambayo madhara yake mara nyingi inaishia kupata mimba, kupata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo nayo hatutakiwi kuentertain katika jamii zetu. Unapopata changamoto ya hivyo, toa taarifa kituo cha polisi ili hatua za kisheria zichukuliwe. Amen. Lakini kuna ukatili wa kisaikolojia. Huu ni ule ukatili ambao mtu anaweza akakunenea maneno mabaya, akakusemea vibaya. Kwa mfano lugha ya matusi, mtu anakutukana au anamnenea mtu mwingine maneno mabaya, kumpa laana kwa kupitia maneno yake. Kwa hiyo usiruhusu moyo wako kukubali kunenewa maneno mabaya. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulivyo navyo, kwa sababu ndipo chemchem za uzima zinapo. Amen. Lakini kuna ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi huu unahusisha, unakuta mfano baba hamshirikishi mama kwenye shughuli yote ya kiuchumi pale nyumbani. Ananunua kiwanja hasemi. Anafungua biashara hasemi. Lakini wakina mama pia nao wana ukatili kwenye uchumi huu. Naona wanaitikia, lakini nao pia wanahusika. Mama anakopa mikopo kausha damu, amshirikishi mme wake. Kwa unakuta anaweka zamana nyumba, watu wa benki wanakuja kuchukua ile nyumba, baba watu wanazimia. Huo ni ukatili wa kiuchumi. Huo ni ukatili wa kiuchumi. Kwa hiyo tushirikishane katika mambo yote ya kiuchumi kuanzia ngazi ya familia, nyumbani. Ibada njema inaanzia nyumbani. Sasa hizo ni aina za ukatili ambazo tunapaswa tuzitambue na zinafahamika. Lakini hata unapokuja kanisani, unapokuwa utoi sadaka, huo ni ukatili kwa kanisa. Umekuja kanisani muda wa ibada unachati, huo ni ukatili kwa kanisa. Umekuja kanisani kuangalia nani amependeza nani hajapendeza, huo ni ukatili. Kwa hiyo hizo ni aina za ukatili, lakini tuendelee kumwomba Mungu atupitishe katika hayo majaribu. Sasa ni namna gani unaweza ukamkinga mtoto dhidi ya ukatili? Naenda kwa haraka haraka kutokana na muda. Tuseme na watoto wetu. Tuongee na watoto wetu. Tunapoishi na watoto majumbani tunahisi ni watoto, lakini watoto wengi siku hizi wanajua vitu vingi kutokana na kukua kwa teknolojia. Utandawazi umekuwa, watoto wanajua vitu vingi. Tuseme na watoto wetu. Lakini umwambie mtoto hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, tabia njema ni hipi, tabia mbaya ni hipi, ili ajue kwamba hii ni tabia mbaya ambayo sipasi kufanya, aidha kwa watu wazima au hata kwa watoto wenzangu. Lakini tuwakumbushe watoto wawe wanajua Mungu. Tunawaleta makanisani. Wanapokuja huku makanisani wanakuwa na hofu ya Mungu, wanaviepuka vile vitendo vya kiuhalifu. Ndio ile mstari nilisema, mlee mtoto katika njia impasayo hata iache hata atakapokuwa. Lakini Mithali 3 mstari wa kwanza inakumbusha pia, mwanangu, moyo wako uzishike amri zangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Kwa hiyo tuwakumbushe watoto kwamba kumjua Mungu, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa sababu watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini ukimjua Mungu, maarifa yatakujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakujia. Lakini pia tuwaambie watoto haki na wajibu. Wanapokuwa majumbani wajue kwamba ni wajibu wao kutusaidia sisi zile shughuli zote za nyumbani, kuosha vyombo, kufua, kupika.
Ni wajibu wa watoto kutusaidia, lakini ni haki ya watoto kupata elimu, kupendwa, tuwakinge, tuwalinde ili wasiingie katika mikono ya kutendewa vitendo vya kikatili. Na inapotokea kesi, labda mfano baba alimuingilia mtoto, mama anagoma kutoa ushahidi, yani unakuta mtu hataki kuja kutoa ushahidi akiamini kwamba baba akifungwa maisha hataendelea. Hapana, utakuwa umemnyima mtoto haki yake ya msingi, kwa sababu itamtesa kisaikolojia anapomuona yule mhalifu amemtendea na yupo mtaani. Kwa hiyo inapotokea kesi za hivyo, toa ushahidi, usiogope. Kwa hiyo unakuta mama hataki kuja kutoa ushahidi akiamini labda baba akifungwa maisha yataendelea. Hapana. Waraka wa kwanza wa Korinto 10:13 inatuambia katika kila jaribu Mungu analokupa huwa anakupa mlango wa kutokea. Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi akakupa jaribu ambalo liko nje ya uwezo wako. Jaribu utalishinda na maisha yataendelea. Kwa hiyo tuna mengi ya kuongea, lakini kwa sababu ya muda tunaomba tuishie hapa. Wakati mwingine tutakapopata kipindi tutakuja kuongea zaidi kuhusu mambo ya ukatili, ukatili wa kimitandao na namna gani ya kuepuka. Kwa hiyo baada ya kusema haya, tunawashukuru kwa kutusikiliza.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa.